Umehangaika kwa waganga kienyeji, umeenda kule huku na kule, haujapata jibu. Mungu ameshaona yote yanayokusumbua. Nataka nikueleze, Yesu Kristo ni jibu, ni jibu. Niko ambaye niko, yuko Mungu aponyaye. Watu wa Tabora, usife kijinga. Yesu yupo anaponya. Yesu yupo anabadilisha historia ya maisha ya mtu. Historia yako ukikutana na Yesu inabadilika, hauwi vile ulivyokuwa. Mwanamke kisimani alikutana na Yesu, akawa mwinjilisti wa kwanza mwanamke. Alipokutana na Yesu, roho ya ukahaba ilimwacha, akawa huru, akawa mpeleka habari njema. Ukikutana na Yesu, bangi zako zinaondoka, ukichaa watu wanaondoka. Ukikutana na Yesu lazima ubadilike, lazima uponywe tu. Ukikutana na Yesu tabia zote zinaondoka, tabia zote mbaya zinaondoka. Kutana na Yesu wiki hii, kutana na Yesu watu wa Tabora, akafanya agano lake kuwa ni la milele. Maandiko yanasema wote wafanyayo hayo wana akili njema. Watu wanaomtafuta Mungu wana akili njema. Watu wanaotubu dhambi wana akili njema. Haleluya! Watu wanawake ambao wanaacha dhambi zao wanaamua kwenda kwa Mungu wana akili njema. Wanaokwenda kanisani wana akili njema. Wababa wanaoacha dhambi wana akili njema. Wanaoacha ukahaba, wanaacha uzinzi, wanatambua kuwa ni machukizo, wana akili njema. Watu wafanyayo hayo wana akili njema. Wanaohubiri Injili kwa nguvu wana akili njema. Wanaomwimbia Yesu wana akili njema. Wanaoongoza watu wengine kutenda haki wana akili njema. Wanaotubu wote wana akili nini? Wana akili njema. Unapochukua hatua kwenda kwa Mungu, mbingu zinakutazama, zinaangalia na akili njema. Una akili njema, una maarifa, una ufahamu, unashituka, hauangalii watu wanasemaje. Una akili njema. Mungu anatafuta watu wanamtafuta wenye akili njema. Watu wanaomcha Mungu wana akili njema, wanaoacha dhambi wana akili njema, wanaoacha ushoga na usagaji wana akili njema. Unaweza ukawa msomi lakini huna akili njema. Unaweza ukawa na elimu, una digrii zako, lakini huna akili njema. Leo watu wanafanya dhambi ofisini, kwenye ofisi zao wanafanya madhambi, Hawana akili njema. Maandiko yanasema mzinzi ana akili kabisa, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Huyo ni mjinga. Mungu anaona kama mtu anayefanya dhambi hiyo anavua nguo. Shetani ni wazimu. Kuoa mwanamke mwenzako ni ushetani na wazimu. Dunia sasa imeingiliwa na wazimu. Hata watu wenye elimu wako, lakini ni mashoga. Ana elimu, ana magari, ana nini, lakini ni shoga. Kwa sababu ya madaraka na vyeo wameamua kuwa mashoga. Nataka nikueleze, dhambi hii ni mbaya, inamchukiza Mungu. Dhambi unayoifanya kwa siri inamchukiza Mungu. Inawezekana ni mwanamke, umeoa mke mwenzako, mbingu zinachukia kwa ajili yako. Mungu anaweza akaachilia mapigo. Kama watu wa Tabora mtatubu na kuokoka, mtaamini Injili, Mungu ataachilia mapigo, kwa sababu dhambi za ushoga na usagaji na ulawiti ni machukizo kwa Mungu. Inawezekana uko hapa, inawezekana wewe ni shoga, inawezekana wewe ni msagaji, inawezekana wewe unabaka, unalawiti, inawezekana wewe ni muuaji, inawezekana wewe ni mharibifu, unatenda dhambi na kuchukiza, unaoza, unanuka. Lakini Mungu anasema kila mtafutaye Mungu ana akili njema. Usipotubu utakutana mapigo. Hakuna dhambi mbaya kama hii, yaani tunaita ni zinaa, sio ya kawaida. Wameamua wanawake mpaka walale na punda. Wamechoka na wanaume sasa, wameona hawatoshi.
Toshi. Kizazi kimeharibika hiki, uovu na machukizo juu ya nchi. Wameamua kulala wanyama, wameamua kufunga ndoa na mbwa, wameamua kununua midoli na mume wake. Hataki wanaume, wanaamua kuwa na mdoli, anaweka mume wake, anasema sitaki kuolewa, lakini ameolewa na mdoli, anamaliza shida zake kwa njia hiyo. Wanaume wengine leo wao wazungu wametengeneza miroboti kama mwanamke. Kwa hiyo mtu ananunua kwa gharama nyingi, alafu inafanya mali ya baba yake kwa maisha ya uasherati. Maandiko yasema vilivyokwisha vyote, akawa hana mwenyezi, hana mtu hata wa kumkaribisha. Akashikamana mwenyeji mmoja, akampa kibarua cha kulisha nguruwe. Kwa desturi ya Kiyahudi nguruwe ni haramu, akaambia lisha nguruwe. Alipotafakari, alipopima kula miganda ya nguruwe, akasema ni watumishi wangapi kwa baba yangu anakula na kusaza, lakini wanaishi kwetu wanakula na kusaza, na baba anawapa mshahara. Akasema hivi, nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu, ni hata niwe mojawapo watumishi, nitaondoka. Hizo ni akili za watu wenye akili njema, hizo ni akili za watu wenye akili. Mungu anatafuta watu wenye akili, hizo ni akili za watu wenye akili. Akasema nitaondoka pamoja na yote niliyomkosea, ninaenda. Amua kwenda pamoja na yote uliyokosea, amua kwenda. Akazingatia moyoni mwake, injili hii izingatie, imetoka mbali, izingatie injili. Injili ni gharama, kama ni kununua usingeweza. Hakuna anayeweza kununua injili, hayupo. Ndio maana Mungu anatoa bure. Zingatia moyoni mwako. Akazingatia kwamba naondoka bila kuaga. Mtu anayemwendea Mungu hatuagi. Wewe ondoka tu, hakuna kikao na mume wako, maana hata unapotenda dhambi hakuna kikao kinakaa. Mtu anapokwenda kutenda dhambi haagi. Niambie kama wangapi umetoka nao ulimwaga mume wako? Kwa nini uage kwenda kwa Yesu? Maana kwenye uzinzi uagi. Umetoa mimba bila taarifa, umetoka nje ya ndoa, mume hajui, mke hajui, lakini kwa mambo ya Mungu mpaka tuongee na mume wangu, hakuna hiyo. Mwana mpotevu hakusubiri aongee na bosi wake, akakuta tu hayupo, akaondoka kwa kutoroka. Na wewe toroka, torokea kanisani. Kama umetoroka umeenda kwa mganga, leo torokea kanisani, wakuta unasali, wakuta unaimba kwaya, wakuta unahubiri. Ulikuwa jambazi unahubiri, ulikuwa mwizi unahubiri, ulikuwa kahaba unahubiri, unaimba na wanaoimba. Torokea kanisani. Tena naye hapo katikati, mtu anaporudi mbingu zinanyanyuka, mbingu ibada zinasimama kwa ajili ya mwenye dhambi anayetubu. Babake mwana mpotevu alipoona mwanake amtambua, hata kama amechakaa, damu inavutana, damu inavutana, anahisi yule mwanangu, hata mwendo wake anaujua. Mungu anajua mawazo yake, hatujifiche, Mungu anajua. Hatufiche hiyo dhambi, Mungu anajua. Akaamua kukutana naye, wakakutana njiani, ninaamini wakalia, baba alilia na mtoto akalia, mbingu zinafurahi na mtoto akafurahi. Unaporudi mbingu zinafurahi, furaha mbinguni kwa mwenye dhambi moja anayetubu, mwenye dhambi moja mwenye akili. Mungu anatafuta mtu leo mwenye dhambi moja anayetubu. Maandiko yanasema akamchukua moja kwa moja nyumbani kwake, akamwambia nenda kaoge. Akaenda kuoga. Mpendo, umechafuka, uoge mtu wa Mungu, oga mtu wa Mungu, umechafuka, umeharibika akili yako, oga. Mbinguni wataenda waliooga, wanaotembea na Mungu wanaoga, ni wasafi rohoni, ni watakatifu. Mungu anataka uoge, Mungu anataka uoge binti, oga, umechafuka. Alipooga akasema leteni vazi lililo bora. Wakaleta vazi wakamvalisha, wakaleta na viatu wakamvalisha, wakaleta na pete. Pete ni agano jipya, agano la milele. Wakaleta Vaa. Akasema chinjeni ng'ombe, tumchinjie tufanye michezo. Wakachinja ng'ombe. Ng'ombe ni karama za Roho Mtakatifu, ni vipawa Mungu atakupa. Ulikuwa mharibifu, sasa utajenga, utakusanya. Ulikuwa unatapanya, utajenga wengine, utaombea wengine. Akamrejeshea kila kitu. Ukirudi furaha itarudi. Kama mwana mpotevu akarudi kwa baba yake. Hakuwa mtumishi kama watumishi wengine, akarudi kwenye nafasi yake ya utoto, utoto wa nani? Wa baba yake. Na wewe unarudi kwa baba yako, haijalishi walokole wanasemaje, wacha waseme, ndugu wanasemaje, wacha waseme, wewe unakwenda kwa Mungu wako. Hebu tusimame. Anayerudi kwa Mungu ana akili njema, ana akili njema. Mtu anayetaka Mungu amponye ana akili njema. Anayetaka kutubu ana akili njema. Funika macho yako palipo. Injili, funika macho yako, usiogope. Funika macho yako, usiangalie mtu mwingine. Mungu anatafuta mtu kwenye mkutano huu mwenye akili, amtafutaye Mungu, anayesema leo nageuka, naacha dhambi, namfuata Yesu. Mungu anatafuta mtu mwenye akili njema amtafutaye Mungu. Hata kama umeharibika, hata kama dhambi zimefanywa zinatisha, umefanya machukizo, lakini kwa kuwa unarudi, Mungu atakusamehe. Na unapochukua uamuzi wa kurudi, una akili njema. Mungu atakusafisha, atakutakasa, atakuogesha, atarudisha heshima yako. Lakini Mungu atarudisha heshima yako. Injili hii ni ya wokovu. Amewapelekea ukombozi. Yesu amewaletea ukombozi kupitia mtumishi wake. Funika macho mahali ulipo. Nakuuliza swali ndugu yangu, hata kama umekosa sana, fanya mambo ya ajabu, Mungu amenyamaza, lakini ukinyamaza italeta uharibifu. Dhambi kisha komaa inazaa mauti. Mungu ameleta injili hii kabla ya uharibifu, ili huyu Mungu amekuficha. Mangapi Mungu amekuvumilia? Inua mkono wako juu. Asante dada. Inua mkono wako juu, wala usiogope. Inua mkono wako juu. Una akili njema, una akili njema, una akili njema. Waimbaji muwe na akili njema, wanagilgali muwe na akili njema. Una akili njema, una akili njema. Anayemtafuta mtu aliyemnyosha mkono ana akili njema. Una akili njema. Watoto turudi kidogo nyuma kidogo. Ehe, una akili njema dada. Una akili njema. Sogea, sogea madhabahuni, sogea kabisa. Sogea. Sogea, asante, sogea mpaka hapo. Mpaka hapo. Wewe sogea hapo. Una akili njema. Kundi hili likipona, Tabora imepona. Tabora imepona. Wengine wamebaki kule nyuma. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Songa mbele. Dada pale, njoo. Wewe. Wewe unaangalia nyuma, una blouse nyekundu. Mungu anakuita. Njoo hapa mbele. Mungu anakuita, sio mtu anakuita. Mungu anakuita, sio mtu anakuita. Sio mtu anakuita. Uamuzi wako wa kuamua kuja madhabahuni hapa, kuna vitu vinaahirishwa. Mungu anaponya, Mungu anasamehe, Mungu anarehemu. Wewe uliyebaki kule hujapita, songa mbele. Hujaokoka. Kwa jina la Yesu, roho ya dhambi tusifanye vurugu. Simama hapo. Katika jina Baba, peleka ndani, Baba peleka ndani. Wengine tulia hapo. Katika sogea. Waimbaji mzunguke huko, tunaliombea sasa. Katika jina la Yesu, roho ya dhambi yayuka, toka, toka shetani, toka cha huyu mtu, toka shetani, toka uharibifu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ondoka. Tuombe, tuombe kwa jina la Yesu. Achia, achia kundi la Mungu, achia, achia haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, toka ndani, toka ndani, toka ndani, kwa jina la Yesu, achia, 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 pepo, achia, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, achia.
Achia, achia, achia.
Roho za giza, roho za giza,
Toka kwa jina la Yesu. Roho ya dhambi, shetani umetesa binti, toka nje, toka,
tunakupokea. Toka ndani yake, toka toka ndani,